Wahenga wanasema samaki mkunje angali. Tumeona hii elimu lazima tuanze na wewe kukufundisha, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa kesho, si ndio? Eh? Wewe kiongozi wa kesho. Mnajua hilo lakini kwamba wewe ndio mbunge wa kesho, kwamba wewe ndio mkuu wa wilaya wa kesho, kwamba hapa kina Mama Samia wa kesho wapo, si ndio? Eh? Sasa mwambie mwenzio acha kukaa kiasara hasara, wewe ni kiongozi wa kesho. Mwambie hivyo. Mwambie wewe ni mtu muhimu sana. Taifa inakutegemea. Wazazi wanakutegemea. Kwa sasa hapa ili ufike mbali lazima ushike moja. Ushike nini? Ushike nini? Moja. Mmesema maadili ni nini? Kufanya jambo jema, si ndio? Si ndio eh? Ehe, lakini sasa lazima uanze kuwa na tabia njema ukiwa bado kijana, ukiwa bado mdogo. Lazima uwe na ujasiri wa kukemea maovu. Sawa jamani eh? Kama tabia mbaya kuna mtu anafanya lazima uzikemee, lakini we mwenyewe usipende tabia mbaya, usige tabia mbaya na usiwe na tamaa. Usiwe na nini? Mwambie mwenzio acha kupenda chipsi. Mwambie zitakuangamiza, zitakupoteza. Kwa msikubali kudanganya na pipi, biskuti, sawa eh? Mtu akitaka kufanya mabaya ukatae, sawa wanangu eh? Sawa wanangu. Muwe tabia nzuri. Kwa maadili ya kusaidia wewe kwenda kufika mbele. Kwenda kufika nini? Mbele.
Katika somo hili la maadili nimejifunza kwamba yani samaki mkunje angali mbichi, kwa sababu huwezi kiongozi akiwa mkubwa ndo anafundishwa, anaanzia utotoni ndivyo atimize malengo yake. Katika serikali mfano wa umma, wao wasipofanya, wakitoa rushwa wanaleta hasara kubwa kwenye serikali, fedha nyingi nazo zinaweza zikapotea. Kwa hiyo nitaenda kuelimisha na wenzangu ambao hawajui maadili yalianzishwa lini na hadi sasa yanaendeleaje, na jamii pia itakuwa mfano bora katika jamii.
Viongozi wa umma ni kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tawala wa wilaya, katibu tawala wa mkoa na kadhalika. Kutokuwa na maadili kuna hasara. Wawe na maadili mema kama tulivyofundishwa, maadili yatawasaidia sana. Katika maadili nimejifunza maporomoko ya maadili. Mfano wa maporomoko ya maadili ni ubakaji, ukeketaji kwa watoto wa kike, viongozi kujilimbikizia mali na rushwa. Naiambia jamii kwamba wajifunze kuhusiana na maadili maana yana manufaa.
Kwanza kabisa tunashukuru viongozi wetu kwa elimu nzuri mliotupa, na sisi pia ni jukumu letu ni kutekeleza haya yote ambayo tunafundishwa.
Mmekuja kutuletea kitu ambacho ni kizuri, ni kizuri sana, kwa sababu huku tunakoelekea maadili yanaporomoka, yanaporomoshwa pia na jamii ambayo imetuzunguka, yanaporomoshwa pia na mazingira, yanaporomoshwa pia na mtandao wa kijamii. Kwa hiyo watoto wetu kadiri wanavyokuwa kwenye mazingira tofauti tofauti, vijiweni, wanaona vitu vya ajabu, mwisho wa siku wanataka na wao kuyatekeleza yale walioyaona. Maana sasa milango ya fahamu ya kutazama na kuona mara nyingi ndiyo inayompa mtoto kutekeleza akifikiri kwamba ni jambo jema. Sasa kwa klabu hii kuzinduliwa rasmi, sisi tunashukuru hawa watakuwa chachu, watakuwa chumvi kwa wale wengine ambao watakuwa wanawakilisha.
Umesema mabadiliko yaanze na mimi, wewe na yeye, kwa maana ya vijana hawa. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka ijayo ambayo si mingi, hali iliyoko sasa katika wilaya yetu itakuwa imebadilika, ni matumaini yangu. Kwa upande wenu wanafunzi, tumeongea haya ambayo tumeongea, viongozi wameongea mambo mengi sana kwa muda mfupi. Ni rai yangu kuwa baada ya kusanyiko hili, nendeni mkayafanyie kazi. Tunataka kuona kweli mabadiliko. Watu wanahitaji kukombolewa na muda wa ukombozi ndio huu.
Na ukombozi huu uanze na mimi na wewe, ili na wengine tuwasaidie. Hali yetu si nzuri. Kwa hiyo niwaombe sana, hayo ambayo tumefundishwa tuendeni tukaweke kwenye matendo, tukaweke kwenye maigizo, kwenye mashairi, lakini pia kwenye nyimbo. Siku tutakapoita kikao cha wazazi muoneshe kitu, sawa eh? Pamoja na matukio mengine tutakapoalikwa tukapeleke hii elimu, itatusaidia sana.
Kwa jina la Gerald Mwaitebele, ni katibu msaidizi Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Kanda ya Kaskazini. Ofisi yetu kwa mujibu wa katiba na sheria namba 13 mwaka 1995, majukumu yake makubwa ni kukuza na kusimamia maadili. Katika kusimamia maadili ndio hiyo kwa viongozi wa umma waliotajwa kisheria, ile fungu la namba 4, kifungu cha 4, ambao ndio viongozi waliohusika na sheria ndio wanasimamia viongozi, wanasimamia maadili. Lakini kwa kukuza maadili, kwa sababu hii ndio ofisi ambayo imepewa kitaifa kukuza maadili, tumeona tuanzie shule za msingi. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tuna vijana wetu ambao ndio taifa la kesho, makesini wastaafu watarajiwa. Kwa hiyo tumeamua kwa dhati kabisa kuanzisha klabu za maadili ili kujenga maadili mema kwa watoto wetu wakiwa tangu shule za msingi, sekondari na vyuo. Maadili yakianza, mtoto akianza kuzoea maadili akiwa mdogo, atakuwa maki atajifunza kwa atakuwa mzalendo, lakini vile hatakuwa mchukua rushwa, lakini vile vile hatatumia madaraka yake vibaya, lakini hatatumia rasilimali za umma vibaya. Kwa hiyo jukumu hili ni la msingi sana kuandaa vijana wetu ambao ndo taifa letu wa kesho. Hawa ndo viongozi wetu wa kesho, hawa ndo mtumishi wetu wa kesho. Lakini niungane na Watanzania kwa ujumla kwamba pasipo maadili hatuwezi kufika popote. Nchi bila maadili lazima ipotee. Kwa hiyo lazima tuungane pamoja na hasa wazazi. Kwa sababu wengi wanalia kwamba vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Lakini je, wazazi wa siku tumejiuliza? Kwa labda sisi tuwe mfano kwa wazazi wetu, tuwe mfano kwa watoto wetu. Kwa sababu mwalimu wa kwanza wa maadili ni baba na mama. Je, baba na mama tunaleaje mtoto huko nyumbani? Lakini jamii nzima inaleaje mtoto nyumbani? Zamani kwa kwamba mtoto wa jirani ni wako, mtoto wa mwenzio ni wako. Lakini sasa hivi hamna. Zamani ilikuwa ukikosea jirani akakupiga, ukaenda nyumbani akakupiga tena. Lakini sasa hivi kila mmoja yuko busy. Lakini vile vile wazazi tumekuwa busy sana maisha. Tunasema tunatafuta hela kwa ajili ya watoto, lakini tunasahau huyo mtoto namtafutia, je, umemwangalia anaendaje? Na kipindi ni kibaya sana, maadili yameporomoka. Lazima tuungane Watanzania kwa pamoja kusimamia vijana wetu, taifa letu kwa ujumla. Na hili ni zoezi la kitaifa. Tanzania nzima katika kanda zote 8 na makao makuu ni kipaumbele cha kukuza maadili kwa kukuza hizi klabu za maadili. Kwa mikoa yote toka Arusha, Kilimanjaro, leo niko Manyara. Kwa hiyo ni taifa, ni zoezi la Tanzania nzima kwa klabu, kwa taasisi zote, kanda zote ni kipaumbele chetu kwamba kama nilivyosema kukuza maadili. Kwa hiyo klabu za maadili sio kwa Manyara tu wala sio kwa Hanang tu, ni Tanzania nzima.